Tena watu. Eh? Sasa sikia nikwambie. Sihitaji huyu mtu mtibu. Sihitaji huyu mtu umtibu. Unaelewa? Unaelewa vizuri?
Lakini tashindaje kumtibu mtu wakati hali yake unaiona ilivyo?
Sikuja hapa kupata neno la Mungu. Umeelewa? Wewe kwenye kijiji ni mgeni kabisa. Wajuzi wakuja. Unaelewana?
Nimekuelewa.
Nitakuchinja.
Nimekuelewa.
Sasa ni hivi. Sasa ni hivi. Umesikia? Sihitaji huyu mtu apone. Sihitaji huyu mtu atibiwe. Unaelewana? Ole wako mtibu huyu. Utajua mimi ni nani. Kufanya hivyo, nitaikata hiyo shingo yako. Nitafanyaje? Nitafanyaje? Nitakata shingo yako. Umeelewa? Umeelewa?
Nimekuelewa.
Shingo nitaitoa. Shingo. Utautibu hapo watu, lakini huyu sitaki utibu. Sasa
Saidieni mimi.
Usilie Zinduna.
Odi. Odi.
Karibu.
Sasa hizi.
Salama za kwenu?
Salama kwema.
Salama.
Na vipi huyu bwana mkubwa nimemkuta?
Yupo.
Hakuniti.
Haya, karibuni.
Ah, asante sana shehe. Oh.
Oh. Vijana vipi?
Safi bwana, vipi?
Mambo yanaendaje sasa?
Salama bwana, kwema.
Shwari kabisa.
Shwari bwana, vipi hapa? Si. Vipi?
Ah, wewe, kwa nanyosha nyosha viungo hapo, si unajua tena kijijini hapa.
Umetoka kulala ni?
Kama hujakamata jembe, kitu kienda kinywani hapa.
Kweli bwana.
Niambie. Karibuni ndani.
Ah, safi. Asante, hatuingii.
Karibu ndani bwana.
Nafikiri tunaingia ndani. Hatuingii ndani. Ila bwana, kuna kitu kimoja kimenileta hapa.
Ndio.
Kilichonileta hapa ni ile shamba la kule bondeni. Lile shamba la bondeni limekuwa linaleta mtafaruku mimi na bwana Katee.
Ile shamba la mama yenu lile.
Ehe, lile lile.
Ndio.
Kwa hiyo bwana, mimi naomba umfikishie bwana Katee ujumbe. Tusizozane kwa kitu kidogo, kwa ardhi. Na isitoshe wakati mama yetu yupo. Aliniambia kabisa kwamba lile shamba la bondeni inatakiwa tumpe mjukuu wangu atakayezaliwa.
Sawa sawa kabisa.
Lakini leo hii tumekuwa ni watu wa kuzozana, wa kuleteana mtafaruku kwa kitu kidogo, tena kwa ardhi.
Katee huyu huyu unayemjua ana heshima na akapewa heshima ya kutunza ile familia. Amebaki kugeuka namna hii baada ya mamake kufa.
Yeah. Yeah. Kiongozi, naomba umfikishie ujumbe. Naomba umwambie.
Haina shida, sipate shida.
Asante. Mimi nitashukuru.
Tapambana naye.
Mimi nikuage.
Hata maji jamani.
Hamna, usijali. Usijali.
Basi karibuni sana.
Okay, asante sana.
Dokta, nimejitahidi, nimepata.
Nilihitaji nikusaidie, lakini kwa nilichoshuhudia humu ndani, sihitaji matatizo na kijiji chenu. Cha msingi chukua mgonjwa wako, nenda naye huko. Sihitaji matatizo na hichi kijiji.
Dokta, sikuelewi. Msaidie,
Nimeshakwambia sihitaji matatizo na hichi kijiji. Kiukweli nilikuwa tayari nikusaidie kwa kila kitu. Ndio maana nikakwambia ukatafute kila kitu nikusaidie, lakini kwa hapa nikofikia mimi pananitosha. Siko tayari kupoteza uhai wangu wakati mimi naomba unisikilize.
Ni nini jamani, mbona tulielewana vizuri baba kumsaidia mume wangu?
Mwanzo ilikuwa hivyo. Naingia, sina uwezo wa kusaidia na usinishughulishe tena katika hili swala lako la mume wako. Cha msingi sikize nikwambie. Nisikize basi nikwambie. Cha msingi naingia ndani. Nikitoka wewe unamchukua mgonjwa wako muondoka naye. Umesikia? Nishakwambia. Chukua mgonjwa wako. Niachie, sitaki matatizo mimi na watu. Sihitaji kabisa, chukua mgonjwa wako nenda. Sitaki.